Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Tafadhali mnaweza keti chini. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo kweli. Mumejipanga? Muko tayari? Muko tayari? Ehe. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha Meru. Kwa wangwana wa kutoka Tharaka Nithi, wangwana wa kutoka kule Embu, ndugu zetu wa hapa Meru, mimi nimefurahi sana kufika hapa Meru kwa siku ya leo katika mkutano huu wa muhimu. Vile Deputy President amesema, tumekuja hapa leo sio kwa mambo ya siasa, tumekuja hapa leo maneno ya biashara, na tumekuja hapa kutimiza ile azma yetu na kutimiza ahadi yetu kwa vijana wa Kenya. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutapangana, tukaweka katika manifesto yetu kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Leo tumekuja hapa kutimiza kiwango kimoja ya kazi. Tuko na kazi inaendelea pale kwa affordable housing. Tuko na kazi inaendelea kule kwa digital jobs. Tuko na kazi inaendelea katika program ya kazi majuu. Leo tumekuja hapa kupanga kazi ya biashara. Na mimi nataka niwapongeze nyinyi vijana. Hakuna mtu amefika hapa kwa kusukumwa ama kushurutishwa ama kupendelewa. Kila mtu amefika hapa kwa kujituma. Ni hivyo ama sivyo? Kuna mtu hapa ameletwa kwa lazima? Kuna mtu hapa amebembelezwa? Kuna mtu hapa ameambiwa sijui na mtu fulani, umepatiwa patronage, ukasaidiwa na mtu fulani? Si kila mtu alichukua simu yake ukadial *254# ndio uko hapa. Mimi nimesema this is how we are going to demonstrate that government and government programs can be run with integrity, without corruption, when people do things for themselves, when we have a digital platform that makes sure every young person, whoever they are, whoever they may not know, can find their way into a forum like this without patronage, without corruption, and without any matters of integrity. Like this, without patronage, without corruption, and without any matters of integrity. Mimi nataka niwaulize hapa. Kuna mtu hapa amehonga mtu ndio aweze kufika hapa? Mumeitishwa pesa? Mkaambiwa ya kwamba ndio ukue katika program ya Nyota, nipatie shilingi 50, shilingi 100, 500 ndio ukue katika hii program. Kama kuna mtu amelipa pesa hapa, nataka kujua because I want to deal with those characters wenye wamezoea mambo ya ufisadi. Kuna mtu hapa, weka mkono juu kama ulilipa pesa yoyote. I'm going to help you. Kuna mtu hapa alifanya hiyo maneno? Sisi wote tumefika hapa kwa kujituma. Wewe ulichukua simu yako ukadial *254# ukafuata maagizo. Nyinyi mlienda kwa training? Mlienda kwa training? Hebu nione wale watu walienda kwa training. Kila mmoja wenu mlienda kwa training, mkafundishwa mambo ya biashara siku 2 ama siku 3 ama siku 4. Siku 4 kila mmoja wenu mlienda. Leo mmefika hapa, na leo hapa mnaondoka na pesa kwa simu zenu. Na hiyo haitoshi, hiyo haitoshi. Sisi bado hatuwachani na nyinyi, kwa sababu tutawafuatilia. Tunataka mpaka biashara yako iamuke na biashara yako ifaulu. Hapo mbele tutakuja kwako tena. Mumesikia katika hiyo pochi la biashara, hapo kuna mtandao ambayo inaweza kukusaidia kufanya biashara yako. Itakupatia mahali ya kuandika sales, itakupatia mahali ya kuandika ile mali umenunua, itakuonyesha balance yako ni shilingi ngapi, umelipa nani, umelipa vipi, na wale wa kukulipa wamekulipa pesa ngapi. So we have given you A digital platform that will help you run your business. Nyinyi mmeona katika hiyo boshi la biashara vile mambo inaendelea hapo ndani. Alafu tena tutakufuatilia. Tutakuja tena tukuambie sasa hapo tunataka tukuongezee pesa. Biashara yako ukimaliza hiyo pesa 22,000 ambayo unapata saa hii, tutakuwekea 22,000 na tutakuwekea 3,000 kwa savings. Tutakuongeza another 22,000, tukuongeza ingine 3,000 ya kuweka kwa savings. Ukisonga songa tutakuintroduce kwa Hustler Fund, kitu inaitwa Bridge Facility. Pale kwa Bridge Facility ya Hustler Fund unaweza kukopa ingine 20,000, 50,000 mpaka shilingi 150,000 bila ya kuitishwa security yeyote, bila ya kuambiwa kama uko na logbook ama title deed ama any security. Hiyo pesa ni pesa zenu, nyinyi ni kujipanga. Tunaelewana jameni? So we are not just making resources available to you, we are also providing business support to every beneficiary because we are concerned and we are interested in making sure that you succeed, your enterprise, however small, succeeds. Kwa sababu tumeambiwa do not despise humble beginning. Mahali watu wengi wanaanzia ni mahali padogo, lakini mahali tunaenda ni mahali mbali. Tumeelewana? Na tunafanya.